Hapana, siwezi kutumia mwili wangu.
Mimi sikwambii wewe. Nazungumzia kama nilivyosema, natoa elimu. Nishakuuliza hilo swali, unaweza kudanga ukasema uwezi, hata mimi siwezi. Ila nimekwambia yani kwa namna hizi kazi mimi sasa hivi mambo yakawa mabovu, narudi kwenye kazi za ndani, nakata haya makucha unayoyaona hapa, na hawa mabosi nitawapigia magoti, nitawanyenyekea, nitawafanyia kazi zao vile wanavyotaka. Si unaelewa? Hapa kwenyewe niko hapa nafanya hivi, unafikiri kwa nini? Kwa sababu nataka waone nia yangu na vision yangu ni kuwasaidia pia. Na nyie pia nia yangu ni kuwasaidia, lakini ili niwasaidie lazima niwanyooshe tabia zilizopinda pinda, tuziondoe ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kazi yangu naifanya vile inavyopaswa, upande wa dada na upande wa mabosi, ili wote tukikaa sehemu moja, kila mtu kwenye nafasi yake akatulia vizuri, tunaenda sawa. Kwa hiyo wewe ukishindwa kufanya kazi hizi, unaenda kufanya nini mdogo wangu? Unaenda mtaani tu hivi hivi?
Hapana.
Haya, jibu nalo. Haya, bosi, mimi nafikiri tumeongea mengi.
Yeah.
Na katika haya mengi kwa kweli elimu ni kubwa sana ambayo iko ndani yake.
Ndio.
Ehe, na sisi nia yetu, maono ya mradi wetu ni kuweza kusaidia pande zote. Upande wa wadada wapate mitaji, upande wa mabosi wapate wafanyakazi wazuri ambao ni wanyenyekevu, wanaopokea oda zao na kufanya majukumu yao vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Tukiondoa mambo yote ya ukatili na unyanyasaji, sisi sio waumini kabisa wa mambo ya ukandamizaji.
Mm.
Ndio maana unaona najaribu kwenda pande zote ili kila mtu aweze asione kwamba namkandamiza. Sikandamizi mabosi, sikandamizi wadada. Nasimama pale katikati. Kwa hiyo wajibu wa bosi afanye, wajibu wa dada aufanye.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio maono yetu makubwa.
Mm.
Dada anayekuja huko akafanya mambo ndivyo sivyo, sio maono yetu. Ni yeye mwenyewe na background yake, kwa sababu hawa watu wanakuja hapa ni watu wazima.
Mm. Mm. Kabisa.
Wameshalelewa, wanasema samaki mkunje angali mbichi. Mtu kashakuja hapa ni mtu mzima, unamkunjaje?
Mm.
Unamuelekeza, akikunjika, wapo wanaoelekezeka.
Mm.
Unawapa maarifa, mawazo kama haya, wanayafanyia kazi, wanafanya vizuri.
Unatumia.
Lakini wale ambao wasiotaka kuyatumia utamfanyaje?
Mm.
Ndio tunawachuja kama hivi.
Mm. Mm.
Anatoka, unapata mwingine, mnaendelea. Lakini na kwa wadada ambao wataeleza zile changamoto ambazo tunajua kabisa hizi ni changamoto anazozipata kutoka kwa bosi, hatutasita kusimama.
Mm.
Huwa tunasimama na wadada kuambia mabosi hapana, hatutakuhudumia.
Mm.
Mfano wadada waliopigwa, mabosi tumewakatalia kuwahudumia. Hauwezi kupiga mtu mzima mfanyakazi.
Mm.
Wewe ofisini kwako upigwi, kwa nini umpige dada?
Mm. Upige. Ni kweli.
Umeona wadada mabosi wanaotukana matusi wadada hatuwahudumii.
Mm.
Lakini kama ni maelekezo yako hayajafuatwa na wewe ndio unataka umlipe dada kwa kukufanyia hizo kazi, kwa kweli lazima ukweli usemwe.
Mm. Mm.
Hata Biblia inasema mtumwa hawezi kuwa sawa na bwana wake, ndio Biblia inavyosema. Wewe umesema ni Mkristo, Mkristo ni wewe.
Mimi hapa.
Hata Biblia yetu inasema kuna bwana, kuna mtumwa, yani kuna bosi, kuna mfanyakazi. Hawako sawa. Yaani Biblia yetu ndio inasema lazima yale ya kwako uyafanye, na bosi naye anaelekezwa kuhakikisha amekupa haki zako kama ujira wako, sawa, sehemu ya kula, chakula, kulala, lazima bosi ahakikisha amefanya. Hiyo ni Biblia. Wewe lazima usikilize bwana wako au bosi wako anataka nini. Hiyo ni Biblia. Sasa ukishindwa hapo tena basi wewe ukitaka kwenda na bosi alafu unataka 50 kwa 50 kwenye hamna, hiyo hamna. 50-50 kwa bosi pale hamna. Pale kuna maelekezo. Hata Rais Samia anatoa maelekezo kwa mawaziri wake, kwa wafanyakazi wa serikali, maelekezo yanatoka juu kwenda chini.
Mm.
Kwa hiyo wewe unaenda kufanya kazi hizi, maelekezo yanatoka juu kwenda wapi? Chini. Sawa?
Ndio.
Haya, nishakuona maana hapo na wewe unaona kama napiga kelele. Ila mimi kelele nitaendeleza. Umeona bosi wako nilichomwambia? Aendeleze kelele. Hawezi kukaa nyumbani kwake ukamkosesha raha kwa kusema unamuita ana makelele. Kelele aongeze ili nyie wale ambao wako tayari kujifunza wajifunze. Kama hamtaki kujifunza, mnapita hivi, wanapata watu wengine ambao wako tayari kujifunza. Na mimi kelele nitapiga. Bosi ambaye hataki asije hapa. Sihitaji bosi ambaye hataki kusimama kwenye haki. Dada ambaye hataki kuelekezwa asije hapa. Full stop. Kwa hiyo tutapiga makelele mpaka akili ziwakae sawa. Sawa?
Sawa.
Haya. Anaitikia tu sawa. Haya. Haya, kwa hiyo unaenda Bagamoyo. Kazi zimekushinda.
Yaani hata sielewi.
Uelewi? Ehe. Ulikuwa unasubiriwa na mchumba huko. Nasikia leo ilikuwa bonge la hofu leo.
Ilikuwa ni swala la mtoto, wala hata haihusiani na mwanaume.
Ni mtoto wako. Sasa mtoto si ulimwacha sehemu? Hata kazini mwezi hujamaliza. Si ulimwacha?
Nilitegemea dada yangu atamwangalia. Dada yangu kageuka, sasa mtoto ametelekezwa na mwalimu peke yake.
Dada kageuka. Mama yako yuko wapi?
Mama yupo, lakini mama hawezi.
Hawezi vipi? Alikataa?
Hali yake yeye ngumu.
Jamani, hali yake anachokula yeye atashindwa kula mjukuu.
Wala hata sio chakula.
Ni nini?
Anaumwa mtoto. Mwalimu kashampeleka kwa dokta, kapewa hiyo dozi, kaanza upya kukohoa tena. Hata nikiongelea kwenye simu kozi kina nguruma mpaka
Cha mtoto. Sasa si ndio utulie ufanye kazi mdogo wangu jamani. Una mtoto, una majukumu makubwa. Una mama anaumwa anakutegemea wewe. Una mtoto naye ndio hivyo. Alafu unaleta huo ujeuri. Utakufikisha wapi huo ujeuri, Selina? Wewe ndio unatakiwa tena uhakikishe yani bosi wako unamfurahisha kweli kweli ili muishi vizuri. Sasa unamletea ujeuri tena ndugu yangu, na matatizo makubwa ndio hayo ulionayo.
Kwa hiyo ameamua kunikomesha.
Hapana, yeye ameleta feedback.
Angetakiwa angeniambia tunakuja huku.
Hizo ni feedback, si ndio tumekuja kwani?
Ili mimi hata ningetoa taarifa kule siwezi tena. Sasa mimi ni kwamba mtoto alikuwa
Kwa nini huwezi? Si muda huu hapa, muda upo. Kwani hapa tumekaa muda gani? Kwenda unaenda.
Muda hamna, kwa maana nitakiwa nirudi tena kule.
Si bado unaenda? Hapa tumekuja kukupa feedback zako. Unapoenda kazini, sawa. Kuna bosi kusema kwamba anaridhika na huduma yako au haridhiki na huduma yako. Si unakumbuka kuna ule mwezi wa kwanza tumesema huu ni mwezi wa kila mtu kuhakikisha kwamba anafanya majukumu yake na wajibu wake. Si hata sisi tunapigaga simu kujua, kuulizia Selina vipi, unaendeleaje, mazingira ya kazi yakoje? Si tunafanya hivyo. Sasa hiki bosi alichokifanya leo ni hicho sawa sawa kabisa, kwamba ameleta feedback zako kwa sababu ndani ya wiki tatu kuna hivi vitu ameviona haviko sawa. Yuko sahihi, ambavyo wewe bado unaweza kwenda huko ulikokuwa unaenda. Sema hapo kwenye swala la ajira ndio mimi tunachosema sasa. Uko tayari kubadilika? Uko tayari kuishi kwa kufuata utaratibu wa bosi na sio ujeuri wako huo uliotuonyesha hapa? Kwa sababu matatizo ndio hayo unayo. Mtoto anaumwa, mama yako mgonjwa. Unahitaji pesa. Unahitaji hela, na kinachokufanya wewe ukose hela ni ujeuri. Sio kwamba kazi huwezi kufanya, mikono unayo, akili unazo, ila tu una kiburi, una ujeuri. Hicho ndio shida kubwa nayoiona. Ndio maana muda wote nakuuliza, kifuatacho ITV nini? Unafanyaje sasa?
Kwa upande gani?
Yaani kwamba bado una shida ya kazi. Unaweza kufanya kazi kwa mfumo tuliokuelekeza. Maana ulivyokuja hapa ulikuja tu kuomba kazi na tukawaeleza na tukawapa mikataba, lakini umeenda kushindwa kufuata mfumo unavyohitaji wewe ufanye kazi. Sasa baada ya kupa hizi feedback, unaweza kufuata mfumo wa kufanya kazi au unarudi mtaani?
Mtaani hapana. Mtaani hapana, ila tu mimi nilikuwa tu ndo nimechanganyikiwa tu kwa muda hapa kwa sababu issue ilikuwa nyingine, mambo yamekuwa mengine.
Kwa sababu wewe ulikuwa unajiangalia issue zako. Una mtoto ndio unataka kwenda kumuona, una mambo yako binafsi, lakini ukasahau haupo hapa kazini kwa ajili yako, uko hapa kwa ajili ya bosi. Mtu wa kwanza ambaye unatakiwa muangalie ni bosi wako, kama yuko okay, unafanya majukumu yake vizuri, ana amani, ana furaha na wewe, then unaweza kwenda sasa kufanya mambo yako. Ukiwa kwa bosi, ukiwa kwenye ajira, mambo yako hayaji kwanza, yanakuja ya bosi kwanza. Then yakishakuwa ya bosi yamesimama, wewe ya kwako yatasimama zaidi. Ila wewe ya kwako yamekwama kwa sababu wewe umeacha ya bosi yaliyokuleta huku, alafu ukayaweka ya kwako mbele. Ndio maana leo ulikuwa uko sana kukimbilia off kwenda huko kufuatilia mambo yako binafsi. Lakini na bosi anayo mengi ambayo hayajamfurahisha kuhusu wewe.
Kwa hiyo unatakiwa uchange, utangulize ya bosi wako hata kama sio kwa bosi huyu. Yaani siku zote utakapokuwa kwenye ajira unahakikisha mazingira ya ajira yako yako salama, yako vizuri. Bosi ana amani, ana furaha, umefanya kazi yake vizuri, then wewe ndio akuruhusu sasa. Na atakuwa na amani sana ya kukupa ruhusa, off na nini kwenda ukafanye mambo yake. Lakini mambo yote hapa aliyolalamikia ni mambo ambayo yametokea ndani ya kipindi cha wiki 3. Kwa hiyo ina maana hata haijajulikana. Wewe umeenda kama cover, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo haijajulikana kama sasa wewe umesettle kwa bosi huyo au la. Ushafanya mambo mengi ambayo yeye kwetu anatuonyesha kwamba huyu sio dada wa kazi za ndani. Kwa hiyo lazima utavurugwa, utachanganyikiwa, na usipobadilika utazidi kuchanganyikiwa. Maisha ni mepesi sana ukiwa na ile focus ya kufanya kazi kwa bidii. Unaposema unafanya kazi, sio wewe unajitanguliza, unamtanguliza yule unayemfanyia kazi. Na hiyo ndo kazi yangu kubwa nilionayo hapa, na ambayo mimi nikiwashauri watu wananilipa hela nyingi sana. Muda nilokaa hapa kama ni consultation namfanyia mtu ananilipa 500,000. Haya maarifa nilionayo sio ya kugawa bure kwa watu wasiojielewa, wasiojitambua. Ndio maana mimi huwa ni mkali sana ninapokuja kwenye swala la kazi na biashara ambayo naifanya. Niko hapa sio kupoteza muda. Niko hapa nataka kufanya kazi na watu waelewa, unawaelekeza wanafuata ili tusipotezeane muda. Kwa sababu kama hivyo wewe unatupotezea muda. Madam kaacha shughuli zake, mimi hapa nilikuwa nahangaika kule na shughuli zangu, nimeacha muda wote nimekaa hapa. Wewe inawezekana kwako hiyo si ushazoea. Hauoni kama hiyo ni muda tunapoteza wa thamani ambao tutakiwa tu tunafanya shughuli zingine. Na hapo hata huonekani kama yani unajutia au unajifunza, yani umekaa tu na kiburi chako, yani kama vile yani. Haya, mimi nimemaliza. Umechanganyikiwa, ndio hivyo. Ukiwa na kiburi na ujeuri, maisha yatakuchanganya zaidi. Nenda kajifunze jinsi ya kuweza kuishi na watu. Unataka kufanya kazi, fuata masharti ya kazi yanavyotaka. Sawa?
Sawa.